صلى الإله العظيم على المصطفى.
Tamam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakaribisha tena wanafunzi wetu katika somo la Alqawaid Alfiqhiyya, muhadhara wa saba katika mfululizo ya mihadhara ya somo hili la Alqawaid Alfiqhiyya. Leo tunasoma Alqaidatu Alhadiyatu Walkhamsuna. Leo tunasoma qaida ya 51 baada ya kumaliza qaida 50 katika mihadhara sita. Huu ni muhadhara wa saba. Qaida ya 51 inasema idha batala shay'u batala ma fi dhimnihi. Idha batala shay'u batala ma fi dhimnihi, nasema ikiharibika hukumu ya kitu, basi na kila kinachofuata kile kitu inakuwa hukumu yake inaharibika. Jambo likiharibika au hukumu ya fulani ikiwa sema ni haram au haifai, basi kila hukumu ambayo kwamba inashikamana na kile kitu inakuwa ni batil, zote zinakuwa hazifanyi kazi au zimeharibika. Asema tutajua katika mifano inshallah. Maana alqaida, waqad yu'abbaru an hadhihi alqaidati biqawlina idha batala almutadhamminu batala almutadhamman. Vile vile qaida hii ina ibara nyingine au sigha nyingine ya ulama wanaitumia, idha batala almutadhamminu batala almutadhammanu, ikiharibika kile ile asli, basi ile inafuata pia nayo inakuwa imeharibika. Itakuja pia kaida inafanana na kaida hii kwamba ile asli ikiharibika, basi na yale yanayofuata katika ile kaida au ile hukumu ya kisheria pia inakuwa imeharibika. Asema wal maana idha kana fi tasarrufi ma iddatu faqaratin thabata hukmuha bithubuti hukmi tasarrufi alladhi tadammanaha fa inna hukmaha bibatl yabtulu idha batala hukmu tasarruf. Asema ikiwa katika jambo fulani la kufanya hukumu yake lile jambo ina tafarru, ina furuat, imegawanyika sehemu kadhaa. Sasa ile asili ikiharibika na ile mengine yote yanayofuata pia inaharibika. Furuu wa amthilatu alqaidati wa ma yakhruju anha, ile mifano ya qaida hii anasema idha fasada as-sulhu au al-bay'u batala ma fi dhimniha, ikiharibika sulhu, kama kuna sulhu baina ya watu wawili kusuluhisha, au al-bay'u, au ikiharibika biashara, batala ma fi dhimniha, vile vile itakuwa ni batil yale ambayo yako ndani ya ile biashara, min iqrari, kule kukubali, walibrai, au kule kusamehe, baina almutaaqidaini, baina ya wale wawili waliokubaliana katika biashara, yule muuzaji na mnunuaji, ikiwa wamekubaliana biashara fulani, kuuza gari kwa mfano, kisha ile biashara ikiharibika, sikiharibika, kila ambacho kina husu ile biashara pia kinafuata hukumu ile, inaharibika yote. Kama kulipatikana makubaliano mwanzo, makubaliano yakawa yameharibika.
Kama kuna khiari pengine ya kuchagua pia inaharibika, kwa sababu asili ya biashara imeharibika. Ikiharibika asili ya biashara, na kila kinachofuata ile biashara pia inakuwa hukumu yake ni hukumu moja. Ndio akasema idha batala shay'u batala ma fi dhimnihi. Hii ni moja katika zile mifano ya qaida. Tutosheke na kila qaida mfano moja ili tuweze kuzikamilisha qawaid zote hizi. Muhadhara wetu wa leo ni takriban tutasoma qaida 10 min alhadiyata wal khamsuna ila alhadiyata wasittuna. Kwa hiyo qaida hii kwa ufupi ni kuonyesha kwamba ile asili hukumu yake ikiharibika, basi ile inafuata pia ndani yake ile furu zile hukumu zake pia zinakuwa inaharibika. Jayid. Qaida athaniyatu wal khamsuna, qaida ya 52, idha batala al-aslu yusaru ila al-badali. Idha batala al-aslu yusaru ila al-badali, ikiharibika asli, ikikosekana ile hukumu ya asli, basi inaangaliwa badali yake. Ile asli ikiwa imeharibika, hukumu ya sheria inaangalia sasa badali yake tufanye nini, tufanye jambo gani lingine la kufanya, kwa sababu lishaharibika la kwanza au ni asli, inatafutiwa ile hukumu nyingine ambayo itakuwa ni badala yake. Yuradu bil asli huna ma yajibu adauhu. Al asli maana yake ni ile jambo ambalo ni lazima Muislamu alifanye. Wa maana al ada taslimu aini alwajibi, na hiyo ada maana yake ni kule kufanya ile ambayo kwamba ni wajib. Wa yakunu fi huquqi Allah ta'ala kasalati ala waqtiha, wa yakunu al-adau aidan fi huquqi al-ibad. Vile vile hii alwajib inakuwa katika huququ Allah na huququ almakhluqi pia, karaddi almaghsubi duna nuqsani, kwa mfano kuregesha ile mali iliyochukuliwa kwa njia ya dhulma bila ya kupunguza, kama haki Allah, kama sala, kama ni haki min huquqi Allah, kusali kwa wakati wake. Kusali kwa wakati wake ndio asili, mtu asali. Ikiwa itakosekana sasa, ikitokea jambo ambalo likiharibu ile asili, atasali kwa wakati mwingine. Kwa mfano kama amekuwa msafiri, msafiri basi anaruhusiwa kusali swala kwa kule ile asili haipati tena kusali swala rakaa nne nne kama kawaida, ambayo ndio azima katika sheria. Sasa kikosa ile asili inakwenda katika badal ambayo ni ruhusa. Ruhusa yake ni kusali swala nje wakati wake, kusali swala mbili mbili, zile rakaa nne afanye kasri sala. Hii ndio mfano wa qaida hii, idha batala al-aslu yusaru ila al-badali. Asli ikiharibika, basi inaangaliwa ile ambayo kwamba ni badala yake na inafanywa vile vile. Kama mgonjwa ambaye hawezi kutawadha kwa maji, kishindwa kufanya udhu na tahara, basi atakwenda katika badala ambayo atachukua hukumu ya kutayammam. Jayid. Nasema idha batala al-asl bi an sara mutaadhiran, ikiwa ile asli haiwezekani kufanya, mutaadhir maana haiwezekani kufanya, yusaru ila albadali madama al-asl mumkinan fala yusar albadal. Ikiwa ile asli inaweza kufanya, basi lazima ifanyike ile asli, mtu afanye ile ambayo kwamba ameamrishwa na sheria, kusali sala kwa wakati wake, kutawadha kwa maji, hiyo ndio asli. Jayid. Wahadha yajibu raddu aini almaghsub idha kana qaiman, na kwa kaida hii basi ni lazima yule aliyoiba pesa za watu aliyochukua kwa nguvu dhulman, aregeshe kile kitu alichochukua, kiregeshe hivyo hivyo. Kwa mfano alichukua ardhi, Alichukua ardhi kwa nguvu, ile ploti basi aregeshe hivyo hivyo kama yuko nayo, na kama ile ardhi ashauza haiko tena, basi yusaru ila albadali, tangaliwa badala ambao kwamba ni atatoa pesa badala ya ile ardhi, itakuwa ni atoe ile pesa ambayo ni kima siri ya ile ardhi. Furuu wa tatbiqatu alqaida, sema ile mifano ya kuifanyia kazi qaida hii. Idha batala al-aslu yusaru ila albadali. Qaida hii kuifanyia kazi ameelezea kwa mfano, asema lau ishtarata an takuna alijaratu li shahri wahidin faqat, lau wale wanaokubaliana wafanyabiashara wawili, anakodisha nyumba na yule anayekodisha akakubaliana kwamba an takuna alijaratu li shahri wahid faqat, ile ijara kulipa nyumba kwa mwezi mmoja. Wakana qad madha ba'd ash-shahr yutabaru ash-shahru 30 yawman, ikiwa zile siku zimepita ambao kwamba baadhi ya ule mwezi, basi ile hesabu itakuwa ni siku 30. Kwa mfano wamekubaliana tarehe 15, kwa hivyo ile shahri yake itakuwa 15 mpaka 15. Lianna idha ta'adhara ifau ash-shahri bil ahilla allati al-aslu yasiru ila ifai badalihi alladhi huwa al-ayyam, kwa sababu ikishindikana kule kulipa kwa mwezi mzima kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, kwa sababu ule mkataba umefanyika katikati ya mwezi, kwa hivyo hakuna tarehe 1 mpaka tarehe 30, ni ile tarehe 15 ya mwezi mpaka tarehe 15 mwezi utakakuja. Na ambao asli katika ile ijara ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, ndio asli yake mwezi mmoja. Lakini sasa ilipokuwa ni taadhara ifau shahri bil ahilla, ikiwa imeshindikana kule kulipa zile siku hazikuwa sawa, manake kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, bali imeanzia tarehe 15, itakuwa ni mpaka tarehe 15, itakuwa ni badali yake. Sasa ile badal yake itakuwa ni hiyo kuanzia tarehe 15 mpaka 15 mwezi ujao, itakuwa mwezi umekamilika na atalipa ile kira ya mwezi mmoja. Jaid, hizi qawanun kama zinafanana kiasi fulani. Qaida thalithatu wal khamsuna, qaida ya 53, asema at-tasarrufu ala ar-ra'iyati manutun bil maslaha. At-tasarrufu ala ar-ra'iyati manutun bil maslaha, asema kwamba kule kusimamia raia au kusimamia wale waitwa raia, manake wananchi, kusimamia wale wananchi, manutun bil maslaha, basi inaangalia wale maslaha ya wale wananchi, manake asili yake ni muraati almaslaha. Kwa hivyo yule raisi au yule kiongozi au mfalme kule kuwasimamia wale watu wake, wale wananchi wake, inaangalia wale maslaha, manake imeshikamana na ile maslaha ya wale raia, ndio afanye mpangilio yake, apange ya serikali kulingana na vile wale wananchi wanavyotaka, manake yale malengo ya wale wananchi wanalenga kwamba katika serikali hii tunataka 1, 2, 3. Ndio kaida ikasema tasarruf ala raia manutun bil maslaha, kuwasimamia wananchi ina kwenda kulingana na maslaha yao, maana asili yake inakuwa ni maslaha ya wale raia. Ahadithu fi rai war raia. Kisha Sheikh hapa akakumbusha Zile hadithi ambazo zimekuja muhimu kuhusu arrai waraiya, kiongozi au mtawala na wale watawaliwa, kiongozi na wale wananchi wake. Awala akhraja al-Imam al-Bukhari fi sahihi an Ma'qil bin Yasar qala sami'tu Rasulullah yaqulu ma min 'abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya falam yahuttaha binushihi lam yajid raihata aljanna. Hizi hadithi zimekuja kutahadharisha wale viongozi ambao wanachukua hatamu ya uongozi kisha wanashindwa kuwasimamia na kuwatekelezea zile haki za wale wananchi, haki zao za kisheria kama kawaida. Hadithi hii ya Ma'qil ibn Yasar inasema ma min abdin yastari'u Allahu ra'iya, hakuna mtu ambaye kwamba Allah atampatia uongozi asimamie watu kisha asiwe ni mwenye kuongoza katika njia sawa, kuwapa nasaha, kuangalia maslaha yao ya wale wananchi au wale watu wanaosimamia, basi wafanyie dhulma katika uongozi wake. Lam yajid raihata aljannati, basi huyo hatopata harufu ya pepo. Bi maana lam yadkhul aljanna, hataingia peponi, hataingia katika moto wa jahannam. Kwa hadithi hii imekuja katika kutahadharisha kwamba ile jukumu kubwa, masulia kubwa ya huyu arrai ambaye ni kiongozi, ikiwa hatoangalia maslaha ya wale raia wake au wale wananchi wake na atawafanyia haki na uadilifu, mwisho wake ni mwisho mbaya, ni mwisho wa moto wa jahannam. Hadithi ya pili vile vile imekuja asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min walin yali ra'iyatan min muslimin fayamutu wa huwa ghashin lahum illa harrama Allah alayhi aljanna. Sema kuna kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu kampatia uongozi kisha akawa sasa fayamutu wa ghash, akaondoka duniani akafa hali akiwa alikuwa akiwafanyia dhulma, akiwadhulumu wale wananchi wake, illa harama Allah alayhi aljanna, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika moto wa jahannam, atamweka mbali na pepo Allah subhanahu wa ta'ala, na ataingia katika moto wa jahannam. Sheikh ametaja hadithi nyingi hapa ambazo zote zimekuja katika kule kutahadharisha, ile tahadharisho kubwa ya wale viongozi ambao wanapewa majukumu haya ya uongozi kisha wanashindwa kuwasimamia au wanafanya ghish, wanafanya dhulma, wanadhulumu wale raia zao, basi mwisho wake ni moto wa jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hivyo soma tu hizi, ukipata kitabu inshallah utasoma hizi hadith ambazo zimetajwa hapa, hadithi sahihi. Maana alqaida, maana ya qaida hii ndio tumesoma hapa kwamba tasarrufu ala raia manutun bilmaslaha, ule uongozi na usimamizi wa yule kiongozi kusimamia watu wake inaangaliwa yale maslaha, ile mahali yake ni mahali, lengo lake ni kuangalia ile maslaha ya wale wananchi au wale wanaosimamia. Asema jaa fi sharhi hadhihi alqaida, kama ni sharhi yake, lama kana liimami almuslimina wilayatun dharatin ala umumi raiya fi al-umuri al-amma, ilipokuwa yule imam, yule kiongozi wa Islamu, yule usimamizi wake ni kule kuangalia umumu raia, wananchi wote awasimamie, awafanyie uadilifu. Kana tasarrufu ala raia manutun bilmaslahati al-amma, basi ule uongozi wake na usimamizi wake kwa wale raia, wale wananchi, Inaangaliwa ile maslaha al-amma, asiangalie maslaha khasa. Kama viongozi wa leo wakishapata ule uongozi, kila mmoja anaangalia maslaha khasa, anaangalia maslaha yake, atanguliza maslaha yake kuliko kutanguliza maslaha ya wananchi. Walihadha yajibu an takuna awamiruhu wa awamiru lil-amri wan-nahyi muwafaqatan limasalih ar-ra'iya, basi lazima huyu kiongozi yale maamrisho yake anatoa au ule uongozi wake anasimamia, lazima ende sawa na masalih raia. Mipangilio yake ya serikali lazima iwe na kwenda sambamba na yale masalih raia, ile masalih ya wale wananchi, yale mambo anayotaka. Jaid, hii ni kama sherehe yake, sherehe ndogo. Furuu tatbiqatu alqaida, mifano ya kuitumia qaida hii katika somo la sharia au somo la fiqh sharia. Qaida ambayo inasema tasarruf ala raiya manutun bilmaslaha, sema la yajuzu liwali amri an yuayina fi wadhaifi alama illa alkufu alamin. Kwanza haifai yule kiongozi akitaka kuwachagua wale wasimamizi wa vyeo fulani katika serikali yake, lazima achague alkufu alamin, achague yule kiongozi ambaye anastahiki, anaifahamu hiyo kazi vizuri, ili aweze kuwahudumikia, kuwasaidia wananchi. Sichague mtu ambaye anamtaka yeye au anampenda yeye au ni familia yake. Asiangalie maslaha khasa, sababu akichagua mtu anampenda yeye basi ni maslaha yake, au achague mtu katika kabila lake ni maslaha yake pia, maslaha khasa. Kwa hivyo angalie manutun bi almaslaha, ile uongozi inaangalia ile maslaha alama. La yajuzu liwali al-amri as-samaa bi shay'in min al-mafasidi, as-samaha bi shay'in min al-mafasid al-muharramat ash-shar'iyya, haifai yule kiongozi atoe ruhusa au aruhusu kufanyika machafu, mambo ya haramu. Kwa mfano kama zile nyumba za wale watu wanaofanya mambo machafu kama watu waliwat, wale wanawake wale malaya na watu wa kucheza kamari, yale mabaa. Kwa nini? Kwa sababu ya muraatan limaslaha al-amma, limaslaha raia, ili kule kuzingatia na kuangalia ile maslaha ama ambayo ndio muhimu zaidi ya wale wananchi wake. Walau bihujjati jibati dharaib, hata kama atakuwa na hoja kwamba bana hizi zinaingiza pesa hizi, kuna ushuru inachukuliwa kila mwisho wa mwezi, kuna KRA inapata pesa hapo, inaingiza yale mapato yale, pia hayasaidii kwa sababu maslaha ya wale raia ni makubwa zaidi, maslaha ya wale wananchi makubwa zaidi kushinda watu hao wachache ambao wanafanya mambo machafu katika jamii. Kwa kaida bado iko hapo hapo, atasarruf ala raia manutun bil maslaha, kusimamia wananchi au kiongozi kuongoza wananchi, inaangaliwa muhimu hapa la msingi ni maslaha ya wale raia au wale wananchi wake. Ametaja mifano mengi hapa. Jaid, hiyo kaida nafikiri inatosha mifano iliyotolewa. Yote inazunguka katika ile kutanguliza maslaha am ala maslahatin khasa, kwamba kiongozi atangulize maslaha ya wale wengi kushinda maslaha ya wale wachache. Alqaidatu arrabi'atu walkhamsuna, Qaida ya 54 inasema alwilayatu lkhasatu aqwa min wilayati lamma. Alwilayatu lkhasa aqwa min wilayati lamma, ule uongozi ambao kwamba ni khasa una nguvu zaidi kushinda uongozi ambao kwamba ni amma, uongozi wa watu wote, kwa sababu ile khasa ni uongozi ambao ni mdogo zaidi kushinda ule uongozi mkubwa. Kwa mfano alwilaya alkhasa kama vile mahkama ya qadhi. Mahkama ya qadhi ni wilaya khasa. Wilaya ama ni ile raisu daula, yule rais wa nchi mzima au waliul amri. Kwa hivyo hii alwilaya alkhasa ina nguvu zaidi katika kule kutekeleza yale mambo, kwa sababu wao wako kule, wako katika wao ndio wanatekeleza, wana tanfidh, idara tanfidhia. Ile wilaya ama ni kutoa tu, inatoa zile qararat, wanatoa yale maamrisho, lakini wale ambao wanaotekeleza ni hao walioko chini, kama ni mahakama, kadhi, kama ni zile wizara, mambo ya ndani, wizara mambo ya nje, wizara ya elimu, wizara ya biashara, hizi ndio zinakuwa zinafanya kazi. Kwa hivyo alwilayatu alkhassatu aqwa min alwilayati alama, ina nguvu zaidi kushinda wilaya ama, kwa sababu wilaya khasa ile uongozi ambao kwamba wa chini unashinda uongozi wa juu, kwa sababu wale uongozi wa chini ndio wanakuwa ni wenye kutekeleza yale maagizo ya serikali kuu au ya uongozi ambao uko juu zaidi. Alwilaya hiya nufudhu tasarrufi ala alghair, asema wilaya manake ni kule kutekeleza mambo fulani au sheria kwa watu wengine, kuwasimamia manake. Kama kiongozi anasimamia wale ambao ni wananchi wake. Wainama kanat alwilayatu alkhassatu aqwa min alwilayati alama, nasema imekuwa kwamba wilaya khasa ina nguvu zaidi kushinda wilaya alama. Kwa nini? Lianna kullama kana aqallu ishtirakan kana aqwa ta'thiran wa imtilakan ay tamakkunan. Sema kila inapokuwa ile wilaya iko chini zaidi na inasimamia yale wale wanasimamia kwamba ni hasa watu hasa. Kwa mfano kama mahakama pengine inasimamia mambo ya talaka, mambo ya nikah, mambo ya mirathi kama hivyo, basi inakuwa ni aqwa ta'thiran wa imtilakan, basi ile kazi yake inafanya inakuwa ina athari kubwa sana. Mara nyingi utasikia ni kitajwa, inatajwa mahakama, inatajwa mara nyingi mahakama, wizara fulani au wizara ya elimu au wizara ya maji. Kutajwa ile ngazi ya juu mara nyingi si rahisi kutajwa, kwa sababu ngazi ya chini au uongozi wa chini ndio mara nyingi unakuwa na nguvu zaidi. Walwilayatu al-amma, wilaya amma hiya wilayatu al-imam al-a'zami al-khalifa wa kadhalika wa nuwabuhu. Wilaya amma ni ile kama khalifa mwenyewe ndio wilaya amma, ile uongozi wa juu, wale ambao wako chini ya khalifa. Kwa mfano pia amepiga mfano hapa wilayatul waliul amri, pia yule ambaye kwamba anamsimamia familia nyumbani, kama ni mzazi, kama ni msimamizi, pia ni wilaya hasa. Na wilaya hii inakuwa na nguvu zaidi kwa sababu yule baba nyumbani ana uwezo mkubwa wa kutekeleza zile sheria, kwa sababu yeye ndiye Rabbul Bait. Kwa hivyo hii pia ni wilaya hasa katika kusimamia ile familia na kuongoza familia kulingana na vile sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotuamrisha.
Al-amthila, mfano, nitaja mfano mmoja miwili ya qaida hii. Alwilayatu alkhassatu aqwa min alwilayati al'amma, ile wilaya khasa ina nguvu zaidi kushinda alwilaya al'amma. Amthila minna أن القاضي لا يزوج اليتيم واليتيمة إلا عند عدم ولي لهما في النكاح. Hapa amepiga mfano baina ya qadhi na wali. Qadhi ana wilaya, lakini wilaya yake kidogo ni kubwa zaidi, na wali ana wilaya, yule baba kwake nyumbani. Kwa hiyo baba ndiye ana nguvu zaidi ya kumwozesha mtoto wake, binti yake. Hakuna nikah bila wali, kama ilivyokuja katika hadithi, la nikaha bila wali. Sasa ikiwa kadhi huyu hana ruhusa ya kufungisha ndoa mpaka kwanza apate ile wilaya ya chini, ule waliyu albinti. Ikiwa waliyu binti amekataa, basi kadhi hana uwezo wote wa kufungisha ndoa, ila kama kuna sababu za kisheria za kumpa kadhi nafasi ya kuweza kufungisha ndoa ni masala mengine, lakini al-asli alwilayatu alkhassa aqwa min alwilayati al-amma, ile wilaya ya chini, uongozi wa chini una nguvu zaidi kushinda uongozi wa juu. Wa minha asema lilwali alkhasi istifa alqisasi wassulh ala malin walafwi majanan walimamu la yamliku alafwa. Kwa mfano wali alkhas, yule wali ambaye kwamba ndiye msimamizi wa familia, anaruhusa istifa sulhi alqisas, ima ile qisas kama kuna mtu ameuliwa katika familia apitisha qisas, lazima ipakane qisas. Wasulhi vile ala mali, kama kuna matatizo katika biashara, naweza yeye ndiye anahusika katika familia kuleta ile sulhu katika yale mgongano au watu wamekosana. Wal afwi vile vile majanan, yule kiongozi wa nyumba au waliul amri wa familia pia ana uwezo wa kusemehe mwenyewe, basi hakuna kisas, sitaki tena kisas, maadamu ashakufa ashakufa, tumemsemehe. Hiyo inarudi katika uwezo wake, maana ile nguvu yake iliyopewa na sheria. Wal imamu la yamliku al-afwa, na imam maana yake ni yule kiongozi mkubwa wa nchi, kama raisi, kama mfalme, kama khalifa. La yamliku al-afwa, hana uwezo wa kutoa msamaha. Msamaha lazima kwa wale waliofanyiwa lile jambo, lile kosa. Kama ni aliuliwa mtu kwao, ile kisasi iko katika mikono yao wenyewe, ima qisas wa ima alafu, wakiamua. Kwa hivyo alwilayatu alkhassatu aqwa min alwilayati al'amma. Ni muhimu sana kufahamu qaida hii, alwilayatu alkhassa aqwa min alwilayati al'amma. Qaida alkhamisatu walkhamsuna, qaida ya 55. Tutaendelea na qaida ya 55. Bismillah. Inasema qaida hii ya 55, dalilu shay fi al-umuri al-batinati yaqumu maqamahu. Dalilu shay fi al-umuri al-batina yaqumu maqamahu, sema dalili ya kitu au ishara au alama ya kitu au vitu ambavyo kwamba batina vimefichika havionekani, basi ile ishara yake au dalili au ile alama ikionekana ya nje, yaqumu maqamahu, basi hiyo ndio inakuwa ni ndio dalili yake.
Maana inachukua nafasi ya kile kitu ambacho kwamba kionekana, lakini kuna ishara, kuna alama inatuonyesha nje tunaiona, basi tutajua kwamba ndani huko kuna jambo fulani. Dalilu shay fi al-umuri al-batinati yaqum maqamahu, sababu ile dalili inaonyesha kwamba kitu fulani au vitu fulani vilivyofichika, lakini kuna ishara juu yake au kuna alama ya kutuonyesha kwamba hapa kuna kitu fulani, basi ile dalili au ile alama inachukua nafasi ya kile kitu kilicho kionekani, kilichofichika. Sema mfano wake au maana alqaida, maana ya qaida kwanza, inna alahkam alshar'iyyata allati buniyat ala ilalin wa awsafin khafiyya yasul ittila' alayha rabata ash-shar'u hadhihi al-ahkam bi ashya'a dhahiratin yadullu wujuduha ala wujudi tilka al-ilal wal awsaf. Sema hukumu za kisheria, hukumu za kisheria zote zimejengewa juu ya sababu. Sababu fulani ndio imeharamisha kitu fulani. Kwa mfano kama pombe, pombe imeharamishwa kwa sababu kuna iskar, kuna kule kulewesha. Yule anayekunywa pombe akinywa anaonekana akili yake inabadilika na kuwa hajijui, hajitambui. Sasa hiyo ni ile harakati zake zikionekana, vitendo vyake juu, basi inajulikana kwamba huyu amekunywa pombe. Ndani hatujui kwa amekunywa pombe, lakini ile harakati ukiona vitendo vyake, mambo anayofanya sio mambo ya kawaida. Akitembea anaanguka, anaongea maneno, kisha pengine kuna na harufu, basi hapo sasa tutathibitisha kwamba huyu amekunywa pombe. Sasa ile harakati zake au tasarufat ndio dalili na kuonyesha kwamba huyu kanywa pombe, huyu hivi alivyo, hali yake sio hali ya kawaida. Basi kubadilika kwake na hizi ishara zinaonyesha za juu kwamba amekunywa pombe. Kwa hivyo sheria, ahkamu sharia imejengewa katika hizo asbab na ilal, sababu fulani, kwa sababu anasema inakuwa ni vigumu sana sheria ielezee kila kitu moja mpaka mwisho. Sheria imeweka asbab na zile illa, sababu fulani. Ikipatikana sababu, basi inakupatikana hukumu. Sababu ikiondoka, hukumu inakuwa haiko tena. Kama anavyosema alqaida, alhukmu yaduru maa alillati wujudan wa adaman, hukumu ya sheria inakwenda sawa na ile sababu. Ikipatikana sababu, inapatikana hukumu ya sheria. Sababu ikikosekana, hukumu ya sheria inakuwa pia haiko tena, haipatikani. Kwa mfano kama qisas. Qisas ni kule mtu aliua, lazima apitishiwe ile hukumu ya kifo, auliwe. Sasa ikipatikana kifo kulio mtu ndio na kwa sababu mwingine pia naye ahukumiwa qisas. Na ikikosekana ile illa, ile sababu ya qisas ambayo ni kuua, itakuwa hakuna tena hukumu ya qisas. Kwa hivyo hii ndio mifano ametaja mashekhe hapa katika maana alqaida, kisha akataja mfano mmoja katika furu' alqaida. Wa minha ridha bilaibi alqadimi fima ishtarahu almushtari muskhitun li khiyari alaibi. Ridha bilaibi, yule atakayekubali katika biashara, amenunua kitu kisha kile kitu kina matatizo ya zamani, maana aibu hapa kama matatizo katika biashara au vile vitu. Basi akamwambia bwana, hili gari hili bwana lina tatizo kidogo la pengine injini yake na shida fulani. Basi akasema sawa, ina shida ya zamani ya zamani, haya, akakubali mwenyewe. Kwa hivyo hii moja kwa moja inamkosesha yule aliyonunua ile khiyari alaib, ile kuwa na khiyari kwamba lao atahisi gari alionunua lina aibu fulani, basi aweza kuregesha.
Kwa sababu yeye kubali ile kwamba gari lina tatizo la zamani, kakubali. Kwa leo kutatokea matatizo mengine ambayo kwamba alikuwa hajulikani, yeye atakuwa ile khiari ya kuregesha kile kitu hana tena, kwa sababu ile kwamba ridha yake yeye mwenyewe alikubali kununua kile kitu kwa makubaliano kwamba ile gari lina matatizo ya zamani sana, tena ya muda. Walamma kana ridha amran batiniyan khafiyan aqama shar'a maqama shay'an dhahiriyan yadullu alayhi wa rabata bil hukm shar'i wa suqut khiyar al aib. Ilipokuwa kwamba ile ridha kukubaliana ni jambo ambalo limejificha ndani ya moyo, hakuna anayejua, lakini imewekwa alama juu yake ile sababu. Sababu ni kwamba kule kukubali yeye kuchukua lile gari kwa maridhiano kwamba ile gari lilikuwa na tatizo la zamani, basi sababu hii ndio imefanya ile hukumu ya sheria ikosekane, ambapo hukumu ya sheria hapa ni ile isqati khiyar al-aibi, kule kukosa ile khiyar ambayo lau kutatokea aibu nyingine, basi hana haki ya kurudi kuomba kwamba hili gari limeharibika, badilisheni, au mlidanganya katika biashara. Sasa hapa ndio kwamba dalilu shay fi al-umuri al-batina yaqumu maqamahu. Ile dhahir tunaona kwamba gari na kosa fulani, lakini batin hatujui. Kwa hiyo tulipokubaliana dhahir, basi ndio imekuwa ile hukumu ya kisheria imechukua nafasi na yale ambayo kwamba ni batin, yale ya dhahir ndio imechukua nafasi. Kwa hiyo ni mfano mmoja katika mifano aliyotaja hapa sahibu alkitab wa qaida alkhamis walkhamsuna, dalilu shay fi al-umuri albatinati yaqumu maqamahu, ile dalili au ishara au alama ya kitu ambacho kwamba kimejificha, basi ile alama inaonekana ndio sababu ambao ya kutoa hukumu ya kisheria. Ile alama yake ya juu au ishara inaonekana, basi ndio inachukua nafasi ya ile jambo ambalo halionekani. Jayid. Alqaidatu ayo as-sadisatu wal-khamsuna, qaida ya 56 inasema la ibrata bidhanni albayini khata'uhu, la ibrata bidhanni albayini khata'uhu, haizingatiwi katika sheria ile dhana ambayo kwamba iko wazi kabisa, albayina khata ambayo kwamba lile kosa, lile kosa ambalo tunalolidhania kwamba liko wazi, la ibra, kwamba katika sheria hilo halizingatiwi. Sheria lazima tuhakikishe kwamba hili jambo, hili kosa liko, manake lina uhakika, sio kwamba bidhanni. La ibrata bidhanni albayini khata'u, kuna mazingatio katika sheria wala si dalili ile jambo ambalo kosa ambalo limethibiti kwa njia ya dhana, dhana ambayo iko wazi, lakini sio dhana ambayo ina nguvu mpaka inafikia katika ile yaqin. Tumesoma kaida mwisho kule, mwanzo kule tulisoma al-yaqinu la yazulu bishak. Hii ni kaida katika zile qawaidi al-kulliya. Al-yaqinu la yazulu bishak, uhakika hauondoki kwa shaka. Na jambo la uhakika linabaki vile vile uhakika na hukumu yake ya kisheria. Ikija shaka, basi hiyo shaka haina athari yote. Sasa kaida hii vile vile imekuja kuelezea wazi kwamba haitegemewi, sheria haitegemei zile dhana au kufikiria Tegemea ile dhana ambayo kwamba iko wazi kabisa katika yale makosa. Manake ikiwa ni dhana, basi sheria haiangalii, sheria inaangalia ile yaqin au ghalabatu dhann. Na mara nyingi inakuwa ni ghalabatu dhann, ni ile dhana ambayo lakini iko juu kabisa, ndio ahkamu sharia inakubali mara nyingi. Asema la yuawalu ala dhanni dhahiri alwadhihi khata'uhu, haifai kutegemea ile jambo ambalo kwamba la dhana tena ambao dhahiru alwadhihu khata, kwamba makosa yake yako wazi kabisa, hiyo dhana yenyewe makosa yako wazi kabisa. Wala yaktarithu bihi bal yu'tabaru kaan lam yakun, wala sio kwamba ina mategemeo, bal yu'tabaru kaan lam yakun, lakini katika sheria inazingatiwa hiyo dhana hiyo ni kama kitu hakipo, maanake hakina hukumu ya sheria. Wayabtu alhukmu alladhi buniya alayhi, na vile vile ile hukumu ya sheria iliyojengewa na adhannu albayyin khatahu, na dhana ambayo kwamba asili yake ni makosa, ni khata, basi hukumu ya sheria pia inakuwa yabtulu, inakuwa haifai. Amthila ya qaida hii: law aqarra bitalaqi zawjati dhannan wuqua talaqi binaan ala iftai almufti fatabayyana adam wuqui lam yaqa. Law aqarra bitalaqi zawjati, lau akikubali kwamba kumwacha mke wake dhannan, akiwa anafikiria kwamba ile dhana kufikiria, dhannan wuqua talaqi binaan ala iftai almufti, kidhania kwamba kule talaka ilipatikana au talaka ilipita kwa kutegemea ifta ya mufti, ya mufti aliyetoa fatwa. Tabani yote ni nadhania, maana hana uhakika jambo kama la kudhania la kufikiria. Fatabayana adamu wuquihi wa lam yaqa, kisha ika bina ala ifta mufti fatabayana adamu wuquihi, kisha ikawa wazi kwamba ile talaka haikupita, lam yaqa, kwa hivyo talaka haijapita. Kwa talaka lazima kuwe na ile alyaqin, kuwe na uhakika, sio mambo ya dhana au kutegemea pengine sikia mufti fulani akisema ukifanya hivi basi ushatoa talaka. Mambo ya kusikia, mambo ya kudhania. Wa minha an law dhanna anna alayhi daynan fadhahara khilafuhu rajaa bima adda. Law dhanna anna alayhi daynan, akadhania pengine anadaiwa, kada pengine anadaiwa deni, anafikiria, maana dhana, hana uhakika. Kisha fadhahara khilafuhu, kisha akapata kwamba ni kinyume na vile alivyodhania. Rajaa bima adda au rujaa bima adda, atarejeshewa ile deni aliyolipa, sababu alidhania tu na alikuwa hana uhakika wote. Kisha baada ya kufikiria na kufuatilia ikadhihiri kwamba yeye alikuwa hadaiwi, kwa haki yake atarejeshwa mwenyewe. Jayid. Wa minha, na katika hizo amthila asema law atlafa mala ghairihi yadhunnuhu malahu dhamina, lau mtu ataharibu mali ya mtu mwingine, ima vunje vitu au haribu, akidhania kwamba ni mali yake na si mali yake, kule kudhania tu ile dhanna, dhanna ambayo kwamba albayinu khatuhu dhamina, basi italazimika awe atadhamini, maana atalipa. Atalipa katika sheria, lazima alipe yale mali aliyoharibu au vile vitu alivyovunja. Haitosha bwana, nilikuwa nafikiria mali yangu, au nisahau kufikiria mali yangu, sheria kubali. Nakwambia qaida la ibrata bidhanni albayini khata'uhu, haitegemewi katika sheria Ile dhana ambayo iko wazi, tena kosa lake liko wazi, mtu anafikiria kwamba ni mali yake, ni dhana ambayo kufikiria au kudhania kule kuharibu, manake makosa amefanya, makosa yako wazi kwamba huyu amevunja, ameharibu vitu vya watu akidhania kwamba ni mali yake au ni vitu vyake. Hizi ni baadhi al-amthila fi hadhihi al-qaida. Kwa hivyo kwa sheria Allah subhanahu wa ta'ala lazima kuwe na yaqin. Hukumu za kisheria zinakuja katika yaqin, kuwa na ule ukweli ambao hakika, ili yale haki za watu zihifadhiwe, kusipatikane na dhulma katika maisha ya watu. Ikiwa lao itaachiliwa, basi kila mmoja hukumu kulingana na dhana zake au na fikra zake, basi haki nyingi za watu zitapotea, itakuwa kila mmoja afanya vile anavyoona yeye na anavyodhania yeye. Alqaida as-sabi'atu wal-khamsuna, qaida ya 57. La hujjata ma'a ihtimali nashi an dalil, la hujjata ma'a al-ihtimali nashi an dalil. Asema hakuna hoja au hakuna dalili ikiwa kuna ihtimal nashi an dalil, ikiwa ile dalili yenyewe ina ihtimalat nyingi. Ihtimal maana yake ina maana nyingi, sio maana moja. Kwa dalili ikiwa ina maana nyingi, basi la hujja, hiyo haitegemei katika sheria. Dalili lazima iwe na maana moja ambayo itakuwa na nguvu zaidi, na ikiwa ina maana nyingi, basi kuna maana moja ndio ina nguvu, ima kwa dalili ya Qur'an au ya Sunna, tilia nguvu zaidi, ndio itachukuliwa hiyo. Lakini ikiwa dalili bado ina ihtimalat, ina akthara min maana au akthara min ahkam shar'iyya, basi hiyo katika sheria sio hujja wala si dalili inayotegemewa. La hujjata ma al-ihtimali an-nashi an dalil. Al-maana qaida, maana yake al-maqsud bil-hujja al-burhan wad-dalil. Hujja maana yake ni dalili katika maana ya kisheria. Wa maana al-qaida laysa min al-burhan al-maqbuli wala al-ihtijaj al-masmu' alladhi thabata bihi al-huquq أو تثبت به الحقوق والادعاءات إذا تطرق إلى هذا البرهان الاحتجاج احتمال وجود ما ينقضه أو يناقضه أو يضعفه. Asema si dalili wala si hoja kuthibitisha pengine haki za watu au kuthibitisha zile kesi wale wanaodai, pale ikiwa ile dalili itaingia ndani yake kutakuwa na ihtimal ihtimal kupatikane kwamba uwezekano fulani kwamba uwezekano pengine dalili hii ni dhaifu au dalili hii ni kinyume na vile anavyodai. Kwa hiyo dalili ikiingia ule uwezekano wa maana nyingine, uwezekano kwamba dalili ni dhaifu, dalili hii inafahamika kwa fahamu nyingine, inafahamu zaidi ya fahamu moja, basi hapo katika sheria itakuwa la hujja, haitegemewi kabisa. Dalili lazima ni dalili ambayo iko wazi kabisa na ina ufahamu ulio wazi kabisa, na ulama wote wametegemea ufahamu huo mmoja. Lakini ikiwa na zaidi ya ufahamu, basi itakuwa ni dalili ambayo inawezekana kuwa ni pengine ni dhaifu, uwezekana kuwa ile halali iliyosema kule si halali, ni haramu, wahalumajara. Mfano wa qaida hii tatbiqatuhu, tatbiqat hadhihi alqaida, Nasema mfano mmoja, ayo, lau aqarra rajulun li ahadi warathatihi bidainin, lau mtu atakubali tena kubali mmoja katika wale wanaomrithi kwamba anamdai, fa in kana fi maradhi mautihi la yasihu, ikiwa kule kukubali kwake amekubali katika ile hali ya ugonjwa, tena ugonjwa ile kuondoka duniani ambao anaonekana huyu si wa kuishi tena, basi asema la yasihu, basi hiyo hoja aliyotegemea au madai aliyodai ya kuwa anadaiwa na fulani, tena yule fulani anamrithi, pengine mtoto wake anamrithi au mke wake anamrithi. Ma lam yusaddiquhu baqi alwaratha, kwa muda ambao kwamba wale wenye wanamrithi wengine hawakutoa ushahidi. Kipatikana ushahidi kwa basi itakuwa ni sawa kwamba sisi wote tunajua kwamba fulani alikuwa anamdai marehemu na marehemu akampa deni yake kabla hajakufa katika maradhi ya ile ya sakaratul maut, ya kuondoka duniani. Ma lam yasduqhu baqi alwaratha wadhalika lianna ihtimala kun maridhi qasada biha aliqrar, kwa sababu kuna ihtimal, uwezekano pengine yule mgonjwa alikusudia kufanya jambo hili, hirmana sairi alwarathati, pengine alikuwa anataka kuwazuia wale wanaomrithi wathirithi. Pengine pesa ni milioni 1 ambayo yuko nayo, akasema fulani ananidai milioni 1, hii pesa ni yake. Kwa hivyo akipewa yule fulani, basi wale wanaomrithi watakuwa hawana chochote. Kwa hiyo kuna uwezekano ihtimali kwamba huyu mgonjwa amefanya hivyo, lengo lake ni kuwazuia wale wengine wasirithi. Hirmanu sair alwarathati mustanida ila dalili wuquihi fi almarad, kwa kule kwamba amesema ile deni lake anadaiwa katika hali ile akiwa ni mgonjwa. Wa ama in kana iqraru fi hali sihhati jaza, ama ikiwa alikuwa yeye mwenyewe amekubali kwamba anadaiwa na fulani pesa milioni 1, halu siha, akiwa yuko mzima na afya, jaza, inafaa, kwa sababu mwenyewe kwa mzima anajua anasema nini na hakutakuwa na ihtimali nyingine. Ihtimali ni pale akiwa katika hali ya maradhi, kuna mambo mengi yanaweza tokea. لأنه إذا كان من المحتمل أن الموروث أراد حرمان سائر الورثة فذلك احتمال مجرد ونوع من التوهم فلا يمنع صحة الإقرار في حال صحته. Kwa sababu lau atatoa ile pesa yake aseme fulani anadai deni na akiwa mzima na afya, basi ihtimali inakuwa ni dhaifu kwamba pengine huyu afanya hivyo ili asirithiwe, bado yuko mzima mwenyewe, mali yake, kwa hivyo anaweza kuwatumia vile anavyotaka. Kwa hiyo hii ndio kaida ambayo inaelezea kwamba la hujjata ma'a al-ihtimali an-nashi an dalil, nasema si hoja wala si dalili kutegemewa ikiwa ile dalili yenyewe ina ihtimalat nyingi, manake ina tafsiri nyingi au ina ufahamu zaidi ya ufahamu mmoja. Kwa hapo itakuwa si dalili, haitumiki katika sheria. Jayid. Alqaidatu athaminatu walkhamsun, qaida ya 58. Alqaida 58 qaida ya 58, la ibrata litawahumi La ibrata litawahum, kaida fupi sana hii, maneno mawili tu. La ibrata litawahumin, nasema haizingatiwi ile jambo ambako ndani yake kuna shaka na halina uzito katika sheria. Jambo lina shaka basi inabakia ni shaka, haiwezi kuwa ni dalili ya kutegemewa au kuwa ni hoja, kwa sababu kuna shaka ndani yake. Atawahum katika waham, wahm ni ashak. La ibrata litawahumi, hakuna mazingatio katika jambo ambalo lina shaka ndani yake. Asema maana alqaida, maana ya qaida hii, alahkamu la tubna ala shak, ahkamu za kisheria hazithibitishi kwa kupitia shaka, lazima kuwe na yaqin. Fa ina la tubna ala alwahmi aula, ikiwa shaka basi wahmi mbabi aula. Wahmi manake ni chini kabisa kuliko shaka. Shaka kidogo inakuwa ni sali. Wahmi ni ambao kama vile dhana, kudhania au kufikiria hakuna uhakika ndani yake. Lianna alwahma adna rutbati min ashak, kwa sababu wahm ni adna rutbatu min ashak, wahm ni daraja ya chini kabisa ukilinganisha na shaka. Lano la asasa lahu aslan, kwa sababu ya waham haina asli, maanake haina misingi wala haina msingi. Inama huwa mujarradu waridun ala dhihni min khatirin bishani wujudi shay'in au adamihi. Hiyo wahmi ni kama mtu kufikiria tu akilini kwamba kitu fulani kiko au kitu fulani hakiko. Kwa hiyo ndio maana fala yajuzu iltifatu ila hadha alwahmi tari, haifai katika sheria kuangaliwa mambo ya wahmi ambayo kwamba kama dalili, manake ambayo ni wahmi inakuja inaondoka, kama fikra mara zipo mara zimeondoka. Jaid. Katika qaida hii tatbiqatuhu, tatbiqat zile amthila, law ahdatha rajulun fi darihi shubakan a'la min qamati al-insani, ikiwa mtu amejenga nyumba yake kisha juu kule akatoa dirisha na chini kuna nyumba nyingine, wale majirani ile dirisha liko juu sana. Falaysa lijari an yamna'ahu an dhalika, kwamba haifai yule jirani amkataze yule jirani yake aliyojenga nyumba yake juu kisha akatoa dirisha pale. An dhalika au yatluba sadduhu, akamwambia bwana, hilo dirisha lako bwana lizibe. Litawahumihi annahu rubbama yadha'u sulaman wa yanzur ila maqari nisaihi, akiwa yule jirani ambao walioko chini yule au yule ambaye amemwona yule jirani yake ametoa dirisha, amefungua dirisha, amejenga dirisha katika nyumba yake. Sasa wakadhania kwamba pengine huyu jirani bwana ile dirisha pale amefanya malengo yake ataka tuangalie sisi chini, angalia familia yangu kufanya nini, anachungulia kila mara. Sasa hii ni wahm tu amedhania, amefikiria kwamba huyu jamaa kufunga lile dirisha pale au lile dirisha lake ambalo liko juu, sisi tuko chini, basi lengo lake ni kutaka kutuangalia sisi. Kwa hivyo wahmi hii ikienda katika mahakama haikubaliki, kwa sababu huyu amejengea fikra tu kwamba huyu jamaa dirisha lake lile lengo lake kubwa kutuangalia sisi, kuchungulia, kuangalia wake zetu na nini.
Wal asli kwamba huyu mwenyewe ni dirisha la kawaida tu ili apate upepo, na kwa hiyo ndio anasema la ibrata lilwahmi litawahum. Katika sheria haiangalii wala haizingatiwi yale mambo ambayo kwamba ni ya wahm, manake hayana dalili wala hayana asli katika sheria. Jayid. Alqaida at-tasi'atu wal khamsuna, hiyo qaida ya tumemaliza thamina al-khamsuna, la ibrata litawahumi. Basi kila mtu akija na jambo ambalo kwamba la kufikiria tu, la kudhania, bwana nilidhania mimi, au nafikiria huyu bwana malengo yake mabaya hapa, mwambie kwanza lazima tupate yaqeen. Mkumbushe qaida al-yaqin la yazulu bishak, tupate yaqeen. Ama tawahum la ibra, haina mazingatio katika sheria. Alqaida at-tasi'atu wal khamsuna, qaida ya 59 inasema athabitu bilburhani kathabiti bil'ayan. Athabiti bilburhan, ile hukumu iliyothibiti kwa dalili, na burhan hapa ni dalili na hoja. Kathabiti bil'ayan ni kama hukumu iliyothibiti kwa al-ayan, maana kwa kuona kwa macho, kuona kwa macho. Ile iliyothibiti kwa dalili ni sawa na iliyothibiti kwa kuona kwa macho. Kwa hivyo hakuna farqu baina zote mbili. Kwa mfano kama kuna dawa katika mahakama, mwingine ameleta dalili akapitisha kwa dalili, basi ni kama hukumu yake ni kama aliyoshuhudia kwa macho. Al-amthila wal furu' lilqaida, ya mifano ya qaida hii. Idha thabata ad-dainu lilmudda'i bihi bilbayyinati al-adila au thabata biha tasarrufu min bay'in au kafalatin au ghayrihima فإنه يحكم بموجب ما ثبت بهذه البينة كما لو ثبت هذه التصرفات بالمشاهدة الفعلية الحسية. إذا ثبت الدين، ikiwa itathibiti kwamba fulani anadaiwa, lilmudda'i bihi bilbayina, kwa ushahidi, yani kideni leta ushahidi, makaratasi watu walisaini na nini, basi kisheria maana yake ni kama iliyothibiti kwa mushahada, maana bilmuayana, kwa kuona hisia tena, bilmushahadati alfi'liya alhisiya. Kwa lazima yule almudda alayhi akubali, kwa sababu kama anaosema qaida thabitu bilburhani kathabiti bilayan, ikiwa ile kesi imethibiti kwa dalili ambayo iko wazi kabisa na hoja, basi ni sawa, ni kama iliyothibiti kwa mtu aliyeona, aliyeshuhudia ile kesi. Hii ni ile furuu hadhihi alqaida. Yaja ni moja katika ile mifano yake ya qaida hii. Alqaida sittuna, qaida ya 60 inasema albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara. Albayina ala almudda'i, ushahidi ni juu ya yule anayedai. Walyaminu ala man ankara, na yamin kiapo ni kwa yule anayepinga. Kwa hiyo katika mahakama, kaida ni muhimu katika mahakama. Watu wawili wamekuja mbele ya kadhi, mmoja anadai, mmoja anapinga. Kwa hiyo yule anayedai almudda'i ataambiwa, wewe lete ushahidi, toa ushahidi wako. Na yule anayepinga ataambiwa, wewe alyamin, utaapishwa au apa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ni kaida muhimu ambayo inatumika katika zile ahkam za almahakim alshar'iyya. Albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara ala almudda'a alayhi. Asli ya hii qaida ni hadithi iliyokuja. Shekhe pia ameitaja hapa hadithi alyaminu ala almudda'i, alyaminu ala almudda'i alayhi walbayinatu ala almudda'i. Asema aslu hadhihi alqaida hadithu nabawiyun sharifun, hadithi iliyokuja katika Sahih Muslim, hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma anna sallam qala law yu'ta an-nasu bida'wahum, law watu angepewa kwa kila mmoja vile anavyodai. Utakidai jambo anapewa, bwana hizi pesa zangu, bwana huu namdai, amregeshe pesa yake. Kule kudai, ladaa an-nasu dimaa rijalin wa amwalihim, basi ingepatikana watu ambao wanadai tu, wanadai mali ya watu wengine ni yao, wanadai damu kwamba huyu aliua, alituulia sisi, lazima tumue. Kila mmoja anadai vile anavyotaka yale madai. Walakin al-yamin ala al-mudda'a alayhi, lakin asema Mtume sallam, lazima yule anaye ambaye ametuhumiwa, anadaiwa yeye, huyu lazima aapishe, aape kama atapinga. Sema bwana mimi hanidai kitu huyu wala simjui, basi alayhi al-yamin, lazima aapishe. Wa fi riwaya walakin albayinata ala almudda'i walyaminu ala man ankara. Katika riwaya nyingine imekuja kwamba lakini albayinata ala almudda'i, lakini ushahidi ni yule anayedai, aliyoleta kesi yule katika mahakama lazima alete ushahidi. Walyaminu ala man ankara, na yamini wa kiapo kwa yule atakayepinga. Kwa hiyo hii ni qaida, asili yake ni hadithi, imechukuliwa katika hadithi ambayo tumesoma, na shekhe hapa amepiga baadhi ya mifano ya kuhusu almuddaa walmuddaa alayhi, almudda'i walmuddaa alayhi, yule anayedai na yule anayedaiwa au anayetuhumiwa katika ile kesi. La yajuzu, asema Sheikh baada ya kuelezea maana ya qaida hii, maana yake na umuhimu wake, tasoma katika kitabu inshallah. La yajuzu aludul an hukmi hadhihi alqaida, sema haifai Islamu kuacha hukumu ya qaida hii. Albayinatu ala almudda'i walyaminu ala almudda'i alayhi, kwamba ushahidi lazima aje na ushahidi yule anayedai, na yule anayepinga basi lazima aapishe. Wa hadhihi alqaidatu la yajuzu aludulu an muqtadaha walhukmi bimujabiha والحكم بموجبها حتى لو اصطلح الخصمان المدعي والمدعى عليه, kwamba kaida hii ni muhimu katika sheria na haifai kuachwa hata kama wale wanagombana wawili ambao kwamba wamekosana katika masala fulani watabadilishana majina, lakini vile vile hukumu hii albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara au alyaminu ala almudda alayhi. Kisha Sheikh akaelezea alhalifu, kuapa. Je, ataapa vipi? Ile kiapo, na kiapo kawaida ni wallahi wa billahi wa tallahi. Na atakayeapisha kuapisha ni qadhi au hakim. Kisha akaelezea shurutu wujubi alyamin ala almudda alayhi, yale masharti ambayo kwamba ni wajibu yule aliyepinga, aliyokataa kwamba Kuapishwa. Kwa mfano inkaru lhaqi almuddaa bihi, ni kule kwamba alipinga ile haki ambayo anadaiwa kwamba yeye hadaiwi, basi lazima awe ni mwenye kuapishwa ili kuhakikisha kwamba ni kweli katika yale maneno yake. Kisha sema tahlifu almudda'i ma'a iqamati albayina, vile vile kule kuapisha yule anayedai pamoja na kwamba ametoa ushahidi. Al-aslu anna almudda'i idha aqama bibayinati almaqbulati shar'an, asli katika hukumu ni kwamba yule mudda'i akitoa ushahidi unakubalika katika sheria, hakama lahu alqadhi bimujibi bayinatihi hadhihi, basi qadhi atahukumu kulingana na ile ushahidi uliotolewa. Wala yutlab minhu halfu alyamin ma'a bayinati allati aqamaha, na wala sio lazima tena ambiwe hapa sasa ushahidi umetoa, yatakana wape pia. Ila anna hadha al-asla taruddu alayhi ba'd al-istithnaati, nasema asli hii ambayo kwamba akitoa bayina yatosha yule anayedai, lakini mara nyingine inakuja istithnaat katika sheria, imetolewa baadhi ya ahkam kwamba huenda pengine yule anayedai alete ushahidi pia ambiwe ape pia apishwe. Ndio Sheikh al-istithnaat haythu yuwajjihu al-qadhi al-yamin ala al-mudda'i liyahlifa ala ma idda'ahu birraghmi min taqdimi al-bayyina al-maqbulati shar'an. Mara nyingine qadhi anamwamrisha yule aliyedai, yule aliyeleta kesi na kaleta ushahidi pia, akamwamrisha pia ape. Kwa hiyo hii inarudi kwa qadhi, inarudi kwa qadhi ndiye atakaye hukumu vile atakuwa na maslaha ya wale kule kutilia mkazo kwamba bayina iko, lakini pia qadhi amwambia yule mudai tutakuapisha ili tupate uhakika zaidi kwa hiyo bayina, ushahidi uliotoa ni ushahidi wa sawa au ni ushahidi wa makosa. Jaid. Mfano mwingine anasema almar'atu idha talabat min alqadhi an yafradha laha nafaqa fi mali alzawj alghaib. Kwa mfano mwanamke akienda kwa qadhi kwenda kushtaki kwamba mumewe amesafiri na hakumwachia pesa, kwa hivyo qadhi amwekee sasa kwamba ile haki yake apate ile pesa ya maisha yake. Fa alqadhi yahlifuha billahi ma'ataki nafaqatuki ma'ataki nafaqataki, basi qadhi atamwapisha yule mwanamke ambaye tena ndiye muddai, yeye ndiye anayedai, amwapisha kwamba kwa hakika amesafiri na kuachia matumizi yako ya kawaida, hina kharaja, alipotoka, walam yutalliqaki, na vile vile hajakuacha. Sasa hapa yule mwanamke kwamba amesafiri bila kuniachia, au mume wangu alisafiri bila kuniachia, kumwachia ile nafaka, matumizi yake ya kawaida, na wala hakumwacha. Kwa hivyo hapa ndio itakuwa hukumu, qadhi atamhukumia yule mwanamke. Kwa hivyo albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara, bayina, ushahidi ni kwa yule anayedai katika ile kesi, na yule anayepinga al-asli ni kwamba ni kuapishwa, ili apishwe kule kuhakikisha kwake kwamba kweli hadaiwi wala hana haki ya mtu yote. Alqaidatu alhadiyatu alkhamsuna, qaida hii ambayo ni alhadiya situna, 61, ni imekuja kutafsiri ya qaida ambayo imetangulia kama tafsiri yake.
Albayinatu liithbati khilafi dhahiri, bayina ile ushahidi lengo lake ni kuthibitisha khilafu dhahiri, kuthibitisha le kinyume na vile tunavyoona sisi. Walyaminu, na yamin ile kwa kiapo, liibqai al-asli, imekuja lengo lake ni kubakisha kwamba ile asli yake, kwamba asli yangu ni hii, mimi sidaiwi, ndio asli yangu. Kwa yamin inathibitisha asli, bayina inathibitisha kinyume na adh-dhahir, kwa sababu ile mtu akija akidai kwamba mimi namdai fulani, kwa hiyo kumdai fulani ni kinyume na dhahir. Dhahir kwamba huwa asili yake humdai. Sasa akisema mimi namdai fulani kisha kaleta na ile thibitisho ushahidi wake, basi ni khilafu dhahir. Ndio kaida ikaja, albayinatu liithbati khilafi dhahiri walyaminu liibqai al-asl. Bayina ni kule kuthibitisha kitu ambacho kwamba kinyume na dhahir, kinyume na vile tunavyoona sisi. Sisi tumeona kila siku Muhammad hadai kitu. Leo akija Ali akisema namdai Muhammad na kaleta ushahidi, basi ni kinyume na vile tunavyoona sisi dhahir. Na yamin asili yake inathibitisha yale yaliyo asili ya yule mtu, kwamba asili ya mtu hadai. Sasa akisema mimi naapa wallahi fulani Ali hanidai, maana yake anathibitisha ile asili yake kwamba katika ile asili yake kwa vile vile kule kudaiwa ni jambo la kutoka nje, ni jipya, lakini asli kwamba hadaiwi. Jayid. Almuradu bidhahiri alasli falbayinatu tuqamu lithbati khilaf hadha alasl. Almuradu bidhahiri alasl, kama sema ile dhahiri nakusudia hapa ni ile asli. Asli ya mtu maana yake hadaiwi, ndio asili yake ile asas. Kwa hivyo albayina inakuja kuthibitisha kwamba huyu kinyume na ile asili yenyewe. Ama alyaminu faqad shuri'at liibqai al-asli ala ma kana alayhi min adabin au wujudin. Ama yamini imekuja tu katika kule kubakisha ile asili yenyewe kwamba huyu mtu hadaiwi. Kwa hiyo akiapa kwamba yeye anahakikisha kuwa asili yake alikuwa hadaiwi, hakuna mtu anamdai deni. Jayid. Amthila wa furud alqaida, mifano kama miwili hapa na kumalizia muhadhara wa leo. Tayib, minha idha daa ahaduhuma at-tu'a fi al-uqudi wal-iqrari wadda'a al-akhar al-ikrah. Mmoja akidai kwamba alikubali mwenyewe katika biashara au katika makubaliano fulani, yeye mwenyewe alikubali akasaini, na mwingine akasema la, daa al-akhar al-ikrah, kwamba aliamrishwa ndio akasaini ile biashara akakubali, kwa sio bi tawan, manake yeye mwenyewe kutaka, ni alilazimishwa ndio mpaka akasaini mkataba wa biashara au kuuza nyumba au mambo mengine. Falbayinatu ala mudda'i al-ikrah, basi bayina ule kutoa ile ushahidi ni yule aliyodai kwamba yamelazimishwa ndiye atoe ushahidi. Liana al-asla at-tawa, kwamba asli ni kule mtu kwamba mwenyewe yuko free, kwamba yeye ndiye uamuzi ni wake mwenyewe, anaamua vile anavyotaka, lakini kulazimishwa ni jambo limekuja kwa juu, ikrah. Kwa hivyo bayina ni yule aliodai kinyume, manake kinyume na asli. Al-asli maana kwamba huyu mtu ni Ni tawan, manake anafanya mambo akiwa halazimishi, ni yeye mwenyewe. Faddiau likrahi iddiau bima yukhalifu dhahira, kudai kwamba nilazimishwa kusaini mkataba, basi ni madai ambayo kwamba ni kinyume na ile adhahir. Adhahir mtu kwamba amesalimika na kulazimisha, kwamba yeye mwenyewe ana khiari yake, yeye mwenyewe ana uamuzi wake, anaamua vile anavyotaka. Wala yamin ala mudda'i at-tawwu liifai liibqai hadha adh-dhahir, wala yule aliyodai kwamba alisaini akiwa na khiari yake mwenyewe, anajua, anafahamu, hakulazimisha, huyu hana yamin kwa sababu yeye amedai yale ambayo kwamba ni asili. Asili yake ni mtu kwamba yuko huru, halazimishi. Kwa hiyo hii ni mifano ya katika hizi qaida, mifano miwili ametaja Sheikh ma yustathna. Nasema kwa qaida hii kuna baadhi ya qawaid ambayo pia sheria imetoa. Ma law daa almuwaddi'u radda alwadi'ati au halakaha falqawlu qawluhu ma'a anna al-asla baqa'uha ma indahu wa inna kulla min ar-radd wal halaki 'aridun, ay min as-sifati al-'arida, wal aslu fiha al-'adam. Law da'a al-muwaddi'u, law atadai yule aliyo anayeshika pesa, anapewa amana kwa mfano, anashika amana za watu, radda alwaja, kwamba alirejesha ile amana, au iddaa halakaha, au alidai kwamba baba ile amana bwana ilipotea au iliharibika au iliibwa. Falqaulu qawlu, basi katika sheria kauli ni kauli yake, sababu yeye ndiye asli. Asli kwamba yeye alikuwa ndiye anayeshikilia ile mali, ndiye anaangalia, ndiye mwaminifu. Maana al-asla baqaha indahu, kwa sababu asli kwamba ile mali yako kwake, ndiye ameshikilia, ndiye anasimamia. Wa inna kulla min ar-raddi wal halaki aridun, kwamba hakika ile kuregesha ile mali au mali kuharibika au kuibwa ni ardhi, ni jambo limetoka kwa juu, limekuja kwa juu. Ay min as-sifati al-aridati wal aslu fi al-adam. Kwa hiyo hapa al-asli itaangaliwa katika masala kwamba al-adam, kwamba hakuna, kwamba huyu aliyodai kwamba yeye ndiye achiwa zile yale mali, kisha kadai kwamba mali yaliregesha alimpatia mwenyewe au yaliibwa yale mali, basi falqawlu qawluhu ma'a anna al-asla baqaha indahu, kwamba kauli ni kauli yake. Kwa hivyo hii kaida imekwenda kinyume na ile kaida tuliyosoma mwanzo, kwa sababu al-asli ni kwamba huyu ambaye anasimamia ile mali asli kwamba hana mali, ameletewa na watu, sio? Lakini hapa sheria imeangalia kwamba yeye ndiye sasa anayeshikilia mali. Kwa hiyo imechukuliwa kwamba yeye ndiye msimamizi wa mali, na kule kutokea ile tukio la kuibwa mali au kuregesha ile sio asli. Kwa hivyo itakuwa kauli ni kauli yake, itachukuliwa kauli yake katika sheria hii. Katika hukumu hii peke yake ni istithna katika ile kaida inasema albayinatu liithbati khilafi dhahir walyaminu liibqai al-asl. Bayina, ushahidi umekuja kuthibitisha kinyume na ile dhahir ay asli, walyaminu liibqai al-asli, na yamini kule kuapishwa na kubakisha ile asli baki vile vile. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. خلاص انتهينا.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل، إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.